The trainer, by the way, ni professional trainer ambaye ametrain watu wengi. Tukisema Alikiba tutakuwa tunamkosea mpaka rais mstaafu bwana.
Yeah.
Bwana, inakuwaje bro?
Fresh kabisa kama kawaida.
Uko poa? Bwana, nilistuka, nilisikia kwamba uliacha kazi benki bwana, kwa ajili ya hichi ambacho tulikuwa nakifanya.
Yeah. Yeah, nilikuwa nafanya kazi kwenye benki fulani, niliamua kuacha kufanya kitu ambacho nakipenda. Sababu nimemaliza chuo ya FM and nilikuwa nasoma banking and finance. Baada ya kumaliza banking and finance nikafanya CPB level 1, Certificate of Professional in Banking. Baada ya hapo nikapata kazi kwenye benki fulani hivi, but it was a temporary contract.
Okay.
Haikuwa permanent contract. Kwa nikafanya kwa muda fulani, baadaye nikaacha.
Sawa.
Ah.
Kuna story moja nilisikia ulitoka mkoani ukaja Dar, ulikuwa unafanya kazi sijui Kimara na nini, na ulikuwa ni uongo hii?
Ni kweli, sio kama nilikuwa nimekuwa nafanya kazi tofauti tofauti vibarua, sikuajiliwa. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kazi kibarua hapa, baadaye kibarua kikipita na kwenda kutafuta kibarua sehemu nyingine, lakini nilikuwa nafanya kazi Kimara kama kibarua, kufyatua matofali na kubeba matofali.
Alright.
Yeah.
Wakati bado hujaanza chuo.
Wakati huo bado sijaanza chuo.
Okay. Sawa.
Yes.
Hii appearance ambayo tumemwona Alikiba sasa hivi anayo ni appearance nzuri sana.
Yeah. Yeah, Mungu ni mwema.
Yeah, by the way ni project ya muda mrefu sana.
Yes. Yeah.
Ukimwangalia Alikiba sasa hivi na kule ambapo alipomtoa. Sasa hivi Alikiba ana muonekano wa kisanii zaidi, si ndio?
Ni kweli, yeah. Of course kwa muonekano wa kisanii kakaangu anao muda mrefu, lakini mimi nimekuja kujazia tu kitu kidogo tu kinachohusiana na muonekano mzuri kupitia afya ya mazoezi.
Wanasema ukifanya kazi kiujamaa kuna sometimes malipo yanakuwa sio makubwa wala malipo yanakuwa hayapo kwa sababu mshajenga ujamaa. Wewe na Alikiba sasa hivi kama familia, malipo yako vile vile.
Vile vile tena amezidi zaidi na ananipenda na upendo mkubwa sana, hilo namshukuru sana.
Okay.
Kwa mbali tu na malipo haya ambayo ananisaidia kunilipa, lakini vile vile ameniweka kama familia, kama mdogo wake, kama ndugu, na pia anasimama kama meneja wangu, meneja wa kazi zangu. Ya, kwa hiyo ni hatua kubwa, ndio meneja wangu Alikiba wa kazi zangu.
Ah, kumbe ndio meneja yako. Kwa hiyo simu zinaanzia kwake.
Yeah. Zinaanzia kwangu, lakini kukiwa kuna jambo zito zaidi namshirikisha yeye. Yeye anawasiliana na hiyo kampuni moja kwa moja. Yeah.
Sawa, na unamlipa kama meneja.
Yeye ameamua kunisaidia kama mdogo wake.
Okay.
Yeye ananisaidia, simlipi, ila ndio ananilipa mimi, lakini pia anasimama kama meneja yangu kwa sababu amenisaidia vitu vingi sana.
Sawa. Ile kwa Kikwete ndo alikuunganisha?
Ili tusizungumzie sana, lakini King ndio kila kitu. Yani kuhusu mheshimiwa rais tusizungumzie sana, lakini Alikiba jua ndio kila kitu. Anafanya vitu vingi sana kwangu.
Sawa. Changamoto ilikuwa kufanya kazi na Mheshimiwa Rais mstaafu.
Hiyo no comment. No comment.
Okay. Sawa. Tumeona ukifundisha watu wengi sana. Kajala pia unamtrain na Kajala anapenda sana mazoezi, lakini time nyingi kama unamtrain Kajala siku hizi au video zako na post nyingi ukiwa na Kajala.
Ukiwa unamaanisha kwamba wanafunzi wengine siposti au unamaanisha gani?
Au una post lakini kama Kajala amejaa sana kwenye page yako, kama Kajala na Alikiba kama amejaa sana hivi.
Yeah. Yeah, Kajala na Alikiba wamejaa, lakini pia kuna wanafunzi wengine wengi wamejaa na watrain. Kwa hiyo mimi naona kwa kila siku ya Mungu tunaingia gym na post wanafunzi kila siku ya Mungu. Kwa na post Kajala labda kwa sababu Kajala na Alikiba ndio watu ambao wanaonekana sana machoni. Lakini kuna wanafunzi wengine wengi sana ambao na post.
Okay. Na Shilole pia.
Ya Shilole kidogo amepumzika kwa sababu ya majukumu yake ya kijamii, ya kikazi.
So kama ni mvivu hivi.
Hapana, alikuwa anafanya kazi zake, ana ofisi kama unavyojua, ana ofisi mbili tatu. Kwa hiyo sio kitu rahisi sana kuenda ofisi Dodoma, Dar es Salaam, lakini vile vile mazoezi sio kitu rahisi kwa sababu anakuwa anasafiri sana.
Denzel, tukikazia hapo kwa Kajala ambapo tumeonekana ni mtu ambaye unamtrain sasa hivi kwa muda ukaribu sana.
Yeah.
Lakini story ambazo zinazoendelea kwamba kama kuna ukaribu ambao umezidi kwamba kuelekea kwenye mahusiano. Hem tuweke wazi kwa mtu ambaye haelewi labda. Na tukiangalia Kajala yuko single sasa hivi.
Ni kwa sababu sijui kama yuko single, lakini mimi najua ana mahusiano. Labda ni kwa sababu tumezoeana sana, namfanya kama dada na ananifanya kama kaka. Labda vitu kama hivyo ndio vinakuwa labda vinasaidia sana mtu kuweza kuona kama labda tuko kwenye mahusiano au tuendelee kuwa kwenye mahusiano, lakini hapana. Ni kwa sababu tu ile mazoea sana tukiwa kwenye kazi.
Umesema yupo kwenye mahusiano. Yupo kwenye mahusiano.
Ana mahusiano yake. Labda hajaamua kuweka public, lakini ana mahusiano yake.
Na ni mtu ambaye anajulikana ambaye yupo kwenye mahusiano yake au mtu maarufu au kawaida?
No comment, yeye mwenyewe ndo ataweka wazi.
Sawa, Denzel hapo hapo. Kuna mtu mmoja ali screenshot, ilikuwa ni post ya kama mwezi wa 5 au mwezi wa 6. Ulikuwa umeposti status wewe. Uko na Kajala, ukaandika ni ujumbe ambao ulikuwa unaashiria mahusiano. Ikatembea ile screenshot ya watu ambao ni namba yako kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na tukaenda tukapostia kwa Instagram kama mtu ambaye alikuwa mnaashiria mna upendo. Lakini lile kama ilikuwa ni fumbo gumu kulifumbua, hatuwezi kusema ni mahusiano ama ni mapenzi ya ushikaji. Lakini ulikuwa umepost, nakumbuka status hiyo.
Upendo gani ambao unao kwa Kajala ambao unaweza kuelezea kwa watu ili ku create the air na ile status ambayo watu walikuwa wamepost na ile video ambayo ulikuwa umepost Instagram, ukaandika ujumbe ambao kidogo uko na fumbo kikawaida, tungejua kama mna mahusiano maybe kimapenzi.
Ni ujumbe gani kwanza sijajua, kwa sababu huwa nampost mara nyingi, naandika mazoezi yake, na post mazoezi na napost watu wengi pia. Sijajua ni ujumbe gani.
Ilikuwa ni status WhatsApp.
Hiyo ni status niliandika ujumbe gani?
Nimesahau ujumbe mbona screenshot kwa sababu ni muda, na kwa bahati mbaya wakati huu nimekutafuta sana wana online, ukawa uko busy, project kazi imekubana, so kusahau nimeusahau, ila ulipost au nimekusingizia?
Na post vitu vingi, sasa ujumbe ndio sijui, kwa sababu kama ushasema mwezi wa 5, maana hapa katikati nimepost vitu vingi sana. Kama Kajala nimemweka sana kwenye status anafanya mazoezi, na wanafunzi wengine pia nimewaweka wengi wakiwa wanafanya mazoezi na naandika na maneno pia
Lakini unamkubali sana Kajala.
sana, kwa sababu anafanya mazoezi vizuri. Ni mmoja wa wanafunzi wangu ambao anafanya mazoezi vizuri sana.
Labda kwa sisi ambao hatujajua, wewe na Kajala mlijuana wapi? Ni gym tu au tunavyoelewa au ni ikoje?
Ni gym tu, yeye alinitafuta kwenye mazoezi, kwenye masuala ya kujenga afya. Kwa na mimi ndo naendelea na hivyo hivyo kwenye masuala ya kujenga afya.
Unahisi kitu gani ambacho alikutafuta wewe? Kwa sababu kama ni matrainer wako wengi Denzel.
Wako wengi labda kwa sababu anaamini kwamba yeye kuna huko alikotoka kuna kitu ambacho alikuwa amekipata zaidi. Kwa akija kwangu mimi naweza nikamuongezea kitu pale alipoishia, nikamuongezea zaidi ya pale ambapo ameishia. Anaamini hivyo.
Umeweza pia na umeanza kumtrain Paula, kumpa ushauri kwamba Paula naye aanze mazoezi.
Bado unajua mazoezi ni wito. Muda wake ukifika kufanya mazoezi atafanya. Lakini bado sijaanza kumtrain, lakini ya kwa kifupi bado hajaamua.
Sema Kajala ana jitihada za mazoezi. Naona mazoezi ambayo unampigisha.
Anajitahidi, anafanya sana mazoezi vizuri sana.
Sometimes mnaruka ile wepesi.
Yes, ndio kile ambacho kinatakiwa kwenye mwili wake.
Ni mwanafunzi muelewa sana kwenye mazoezi.
Anajua na kufanya pia mazoezi, sio tu muelewa lakini pia anajua.
So uko una enjoy kumfanyisha mazoezi.
Sana, sio tu yeye, Alikiba na wanafunzi wengine wengi wana enjoy kufanyisha mazoezi.
Kitu gani ambacho unaona Kajala nacho tofauti na wasanii wengine ambao mwatrain?
Kwa nini Kajala sana?
Kwa sababu ukaribu uko naye sana sasa hivi.
Kuna Alikiba hapa, tuko kwenye shughuli ya Tommy Flavour.
Alikiba tushakuuliza sana kuhusu Alikiba na tunaona mabadiliko.
Twende na kwa Tommy Flavour pia, tupo kwenye event ya kwa Tommy Flavour. Kwa hiyo leo tuko kwenye uzinduzi wa albamu ya Tommy Flavour. Tumuongelee Tommy Flavour pia, mdogo wangu ambaye nampenda sana na Alikiba.
Ulikuwa unamtrain pia kipindi fulani eh?
Yeah.
Sasa umetrain watu wengi unajua na amebadilika kweli.
Yeah sana, muonekano ndio kila kitu.
Lakini kwa Kajala imekuwa kubwa.
Mabadiliko afu tunayaona kwa Kajala mapema.
Hivi bwana trainer, we
Hata Tommy Flavour pia na Alikiba.
unahusika kutrain ma superstar tu. Hatujaona watu wa kawaida ukiwa una train.
Sio kweli, angalia peji yangu vizuri. Kama kweli unanifuatilia, pitia peji yangu vizuri. Ukipitia peji yangu vizuri utaona tu kuna watu wa kawaida pia wengi sana.
Denzel, labda kwa wanawake wasioelewa, labda Kajala kwenye birthday yake tuliweza kuona ameposti picha ambazo watu wengine wamesifia sana kwamba ana muonekano mzuri. Ni kutokana na mazoezi ambayo anafanya ambao unakuwa unamfanyisha pale gym.
Mbali tuna mazoezi lakini pia ulaji. Anazingatia ulaji mzuri sana. Kwa hiyo muonekano wake ndo maisha yake. Anajali sana afya yake. Ndio maana umeona pale ana miaka 40 lakini bado yuko kama mdogo. Kuna watoto wana miaka 25, 28 lakini wao pengine washazeeka, wanaonekana watu wazima kuliko hata yeye. Kwa hiyo mazoezi anasaidia na kula vizuri pia.
Kwako wewe vipi zile picha ulizifurahia?
Yes, mwanafunzi wangu nitachukia na maisha yake binafsi. Wapo kina Chuchu Hans na watreni. Yupo nilikuwa na mtreni Shilole, yupo na mtreni Ray na mtreni kakangu Alikiba, naye pia anapostigi kifua wazi, pia na muonekano mzuri.
Just no.
Tommy Flavour pia.
Watu wanasema Kajala kuposti vile sio sawa kwa age yake. Wewe kwako unaweza kusema
Age ni age is just a number, kwani miaka 40 ni nini?
kwamba yale mambo angemwachia Paula.
Paula pengine yeye naye ana picha zake anaziposti. Yeye Kajala amependa kuposti vile, yale ni maisha yake binafsi. Sasa mtu utampangia aposti migagula, aposti midabwada, hiyo ndio picha zake.
Watu wanajiuliza kwa Marioo kama mkwe wake, mama mkwe, anavyoangalia ile picha, unafikiri kuna kitu gani anakiona?
Itakuwaje?
Sasa hizo ni perception za watu binafsi, lakini kuna watu kama sisi wazungu ambao tunaelewa, tunaona vitu vya kawaida tu. Sasa hivi vitu sio vinafanyika tu nyumbani hapa Tanzania, mpaka nje, nchi za nje kwa watu wanafanya vitu vya kawaida.
Hivi na Lodiva sio kumtrain eh?
Yes. Nani?
Lodiva.
Hapana.
Ila mshikaji wako.
Kidogo sio sana, alikuwa shemeji yangu zamani.
Okay, so bana, so samahani lakini
Yeah.
Denzel kumiliki Harrier ni kwa sababu ya kutraining, na mtu ambaye anakuwa anatamani kutrainia na wewe anafikiri kwamba you are so expensive.
Of course I'm expensive.
Okay?
Very expensive trainer in Tanzania. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya unafundisha tu maarufu au kwa sababu ya huduma zako?
Nafanya kazi nzuri. Najua kumpa mtu matokeo chanya ambayo anayataka. Kwa hiyo namtrain mtu apate matokeo chanya. Kwa hiyo sasa nikichaji kiasi hiki ambacho mimi nakiamini kikubwa kwangu, inawezekana kwa mtu mwingine kidogo, lakini mimi ambacho nakiamini kikubwa kitakufanya uzingatie zaidi mazoezi, uione uchungu wa ada yako. Kwa kwangu mimi, wewe ukija kwangu nikikwambia nalipisha ada hii, utazingatia vizuri ada yako. Kwa hiyo utakuja mazoezini kila siku ya Mungu. Kuliko nikiwa na chaji ada ndogo utasema ah, leo nimemlipa Denzel tena ada yenyewe ndogo tu, kesho naondoka. Kwa hiyo nikikuchaji ada nyingi utakuwa serious sana, kwa hiyo utazingatia, utaionea uchungu ada yako.
Denzel bila kufanya kazi na Alikiba huenda tusinge kujua.
Inawezekana pia, lakini kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Pengine kosa Alikiba ningeweza kuwa na mtu mwingine, you never know. Kwa hiyo Alikiba ameweza kuwa kama daraja, namshukuru na mheshimu sana, lakini I mean, pengine ungeweza kunijua katika nyanja nyingine pia, lakini kwa sasa hivi Alikiba ni mtu muhimu ambaye amenisaidia sana kunifikisha sehemu kadhaa, na hapa kwenye nimesimama kwa sababu ya Alikiba pia. Yes.
Alikiba ni mwanafunzi wako, unamtrain kwenye gym.
Yeah, lakini pia bosi wangu ni meneja yangu pia.
Ni bosi wako pia. Katika mazoezi yako tunaona mwili wake una grow up, yani upande zote, kuanzia chini mpaka juu.
Yes.
Kuna wengine wasanii tunaona wanajuu wanakuwa juu tu, yani chini wanakuwa wadogo.
Yeah.
Unaweza kuwashauri nini kwenye mazoezi?
They have to do legs even 2 times a week, wafanye mazoezi ya miguu kwa wiki hata mara mbili. Alikiba mbali tu na kufanya mazoezi ya gym, lakini vile vile unajua mchezaji mpira eh. Kwa hiyo Alikiba anakimbia sana kwenye mchanga kila siku, kwa mguu mkubwa nao automatically, mbali tu na mazoezi. Kwa hiyo mimi nimekuja kujazia tu sehemu kadhaa, na mazoezi makubwa ambayo anapenda Alikiba ni mpira pia, anapenda sana mazoezi ya mguu, mbali tu na mazoezi ya upper body, pia lower body anapenda sana. Yeah.
Denzel, umekuwa moja ya matrainer wakubwa sana sasa hivi hapa Tanzania, na tunajua katika wasanii ambao wanapenda sana kwenda gym, Harmonize ni mmoja wao. Itakuwaje endapo Harmonize atakutaka wewe kama personal trainer wa Alikiba na akakutaka siku moja labda umfanyie mazoezi au umfanye mazoezi pamoja?
Hiyo ni biashara, kwa sababu mimi sijafungwa kumkataa mwanafunzi. Yaani hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye mimi namkataa au timu inanikatalia mimi kumtrain kwamba huyu usimtrain usimtrain. Kwa hiyo ataangalia kama Alikiba ataona bwana huyu anakufaa umtrain, mkakubaliana kibiashara na mtrain. Kwa hiyo mimi sijafungwa kumkataa mwanafunzi hata mmoja.
Kwa hiyo ni lazima Alikiba approve kwanza.
Yaani kuna wasanii kama natakiwa ni mtrain msanii, lazima Alikiba nimshirikishe, bwana kuna msanii fulani amenicheki, kwa hiyo huyu mtrain huyu la.
Sasa naomba tumalize na hili hapa swali la mwisho. By the way, una nidhamu na una upendo sana.
Yeah, sana.
Kuna siku uligairisha interview yangu mimi na wewe kama unakumbuka, ukani promise nitakulinda nauli yako bro.
Sidhani. Yeah.
Nikaja nikakuaje nikaondoka, ndugu yangu subiri, nilikuahidi nauli ukanipa nini tena.
Yeah. Yeah.
Sifa ambazo watu wanakupa kwamba we ni mtu ambaye una nidhamu sana na unaheshimu kila mtu.
Nashukuru.
Kwa kumaliza tu swali la mwisho, tutegemee kuona Denzel hivi hivi hata kama atakuja kuwa trainer expensive duniani?
Nashukuru sana kwa Mimi nina malezi mazuri. Yaani mimi ni si fake. Mi familia yangu hata ukimwona mama yangu mimi ni mnyenyekevu. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye familia ya unyenyekevu, familia yenye busara na hekima zaidi. Kwa hiyo siangalii huyu nani huyu nani. Labda kama nikiteleza kwenye kauli nitakuwa nimeteleza, lakini mwepesi sana kusema sorry pindi ambapo nakuwa nateleza. Kwa hiyo mimi nafikiri ni malezi. Siwezi kubadilika baada hata hapa kwenye nilipofika nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana kufika hapa. Kwa hiyo siwezi kubadilika. Labda ningeanza kubadilikia hapa. Sasa hivi kamera zote hizi, mic zote hizi mnaniangalia mimi, sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ningeanza kubadilikia kuanzia hapo pia. Kwa hiyo siwezi kubadilika, nayo ndo maisha yangu, si fake.
Okay, sawa. Basi
Kwa kumalizia, njia moja uanzisha nyingine. Wewe ukaribu wako mkubwa sana Alikiba msanii. Huenda baadaye Denzel katika kujitafuta huko kawa msanii. Hizo ndoto labda zipo.
Mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini sijui kuimba.
Mwijaku akasema naimba huyo.
Mimi sijui kuimba na sijui kuanza kuimba, sijui. Labda kama Alikiba wasanii wa Kings wataniambia Denzel fanya hivi, lakini siwezi kuimba. Mimi nitaimba kwa sababu si biashara, kazi, lakini sio kitu changu.
Ikitokea kakufundisha Alikiba.
Yeah.
Denzel, mmefanya video moja na Mwijaku.
Yeah.
Leo Mwijaku katuambia katika video ambayo mmehusika, Mwijaku alilipwa, alisema milioni ngapi?
Milioni 9 na laki 5.
Milioni 9 eh?
Yeah.
9 na laki 5.
Yeah.
Wewe ulilipwa ngapi?
Mimi siwezi kusema kipato changu, lakini Mwijaku amesema ni yeye ambavyo amelipwa, yeye ameamua kusema, lakini mimi siwezi kusema kipato changu ambacho nimelipwa. Lakini nimelipwa, ofisi imenilipa, nimelipwa na kampuni, sijalipwa na Tommy Flavour. Kwa hiyo kama nilikuwa nafanya kazi nje na kazi yangu, wananilipa kampuni. Kwa sababu na mimi pia natumia muda wangu, naacha wanafunzi. Kwa kampuni ya Kings mimi inanilipa kama mhusika mkuu kwenye ile video ya Tommy.
Tukushukuru sana.
Yeah.
Tunakushukuru sana.
Asante, nawapenda sana jamani.
Shukrani.
Poa, shukrani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.